Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake na hali zake, ughzu fi sabilillahi, piganeni vita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mlango tulikuwa nao ni mlango wa jihadi, mlango wa jihadi, mabhathul jihad. Mtume sana amesema ughzu fi sabilillah, piganeni vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani katika njia ya Mwenyezi Mungu. Man qatala fi sabilillahi fawaqa naqatin, mwenye kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu fawaqa naqatin, ambaye ataifasiri Imam Nawawi mbele hapo rahmatullah alayhi, wajabat lahu aljanna, imemwajibikia yeye pepo. Mwenye kupigana jihadi muda mfupi sana huu, basi Mtume sana anasema imemwajibikia mtu huyo pepo, ni mtu wa peponi kwa fupi, kishakatiwa na Mtume sana. Wal fawaq, nini fawaq? Ma baina alhalbataini, qalahu an-Nawawi rahimahullah, baina makamo mawili ya mnyama, na kama mnyama ikiwa ni ngamia, ikiwa ng'ombe, mbuzi, kama maziwa, kiachie muda ule, kisha kuja kama tena mara ya pili, basi muda mchache tu mtu akiingia kwenye vita uwanjani, wajabat lahu aljanna, imemwajibikia mtu huyo kupata pepo. Kwa hivyo hawa jamaa waliopigana vita vya jihadi wana fadhila kubwa kwa muda mfupi tu, kama fadhila zake hizi. Je, hizo nyingine tutakuja kusikia pia faida za yule aliyokufa shahidi. Wa Nabii Said al-Khudri radhiallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Said al-Khudri, jina lake Saad bin Malik bin Sinani radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Qala, amesema ata rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kuna mtu alimjia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyo radhiallahu anhu. Qala, akasema yule mtu, ayunasi afdalu, watu gani walio bora mno? Faqal, Mtume sallam akasema, mu'minun yujahidu binafsihi wa malihi fi sabilillahi, mu'min anapigana jihadi kwa nafsi yake, yani mwenyewe akienda vitani, kisha akachukua na mali yake fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wala pigana jihadi wale wako sampuli mbili. Kuna wale ambao wako kwenye diwani, wale ashaandikwa, vikitokea vita tu wanachukuliwa tu wale. Sasa mwingine yote anataka kujiingiza aingie mle, mpaka mfano kama huyo kaja na mali yake na kipando chake na chakula chake na silaha zake, atambua twende, hazuiliwi. Ndio wale wengine ambao walikwenda kwa Mtume sallam, kama Qur'an inavyosimulia, Mtume akasema sina cha kuwapatia ili niwachukue na nyinyi katika vita. Wakarejea hali ya kuwa wanalia kwamba na wao hawajapata nafasi ya kwenda kwenye jihadi, kwa sababu walikuwa hawana uwezo, hawana silaha, hawana vipando. Wakarudi wakawa wanalia, lakini Mtume sana amesema niyatul mu'mini khairu min amali, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Watakuwa na wao na fungu lao. Hiyo ndio fadhila za Mwenyezi Mungu katika Uislamu. Mtu nia yake iko nzuri tu, basi anapata thawabu. Basi huyu kaenda pigana vita mwenyewe na mali yake mwenyewe fi sabilillah, kama alivyojiandaa yule Ka'b bin Malik katika vita vya Tabuk, lakini kisha asiende. Qal, yule mtu akasema, thumma man, kisha nani anafuatia alobora katika watu ikiwa huyu ndio wa kwanza? Qal, Mtume sana akasema, thumma mu'minun fi shi'bin min ash-shi'abi thumma mu'minun, kisha mu'min fi shi'bin min ash-shi'abi, kisha mu'min yumo katika shi'bi. Shi'bi ni njia baina majabal mawili, pahala unaingia mpaka mwisho na hakuna tena njia mbele, ndio inaitwa shi'bi. Hata kule Hadhramaut kuna shi'bi ya Nabii Hud, unafanya ziara, Unaingia hapo unafika ndani, fika ndani tena hakuna njia kutokea kwingine. Hiyo ndio shibi inaitwa. Basi mtu akienda kwenye shibi kama hiyo, yaabudullaha, kana muabudu Mwenyezi Mungu, wayadaa nnasa min sharrihi, akanaacha watu na shari lake, yani shari yake lisiwapate wale watu. Huyu anafuatia bwana mwenye kupigana jihadi. Ndio mabwana wengi wakitoka zamani wanakwenda kwenye sehemu kama hizo, kwenye shibi mmoja ni huyu alimamu Al-Mihdhari huyu, Sayyidina Umar Mihdhar huyu alikuwa anakwenda kwenye shibi ya Nabii Hud, anakaa miezi mitatu, tena katika ayamu saifia, siku za jua kali sana, anakula, anafunga, kisha anafutari na tamarati tende kidogo tu basi, anakaa miezi mitatu, tena msimu wa jua kali, anaitia adabu nafsi yake. Sasa watu wengine waona kwamba haya mambo wamezua watu wa sufi, masufi wameyazua, hajazua Mtume mwenyewe sana anasema mbaya. Yeye mwenyewe Mtume akasema mimi napenda siku moja nikae na njaa na siku moja nile. Nikiwa na njaa nitapata kumkumbuka Mola wangu, nitapata kusubiri, nitakumbuka na wengine kwamba kwa mfano kama mimi, na ikiwa nimeshiba nitamshukuru Mola wangu. Hiyo ndio nia yake Mtume sallam. Basi na masufi wamepita njia hiyo, hawajapita njia nyingine za uzushi. Wazushi itakuwa hao wanawazusha wa masufi kwamba wao ni wazushi. Kwa hivyo haya mambo yanatokana na Mtume sallam, na hii tasawuf inatokana na Mtume sallam. Kwa hivyo pia mtu aliye bora yule ambaye kajitenga kakaa katika shibi, basi si lazima iwe shibi, hata ukijitenga kwenye mashamba. Mashehe zamani kama mashamba ukaa fanya ibada wewe haonani na watu, kujiepusha na shari lake lisiwapate watu. Lakini hasha wakala, si kama wao walikuwa na shari watu hao. Hao walikuwa wanakwenda maksudi kutafuta kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na zile ibada zao, kukaa faraha, wanakaa khalwa ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hapa Mtume ndo kasema salam, thumma mu'minun fi shay'in min ash-shi'abi ya'budu Allaha wa yada'a an-nas wa yada'u an-nasa min sharri. Ishana ameingia ndani ya shibio, katika shibi miongoni mwa shibi anamwabudu Mwenyezi Mungu na anawacha watu ili lisiwapate shari lake. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ribatu yaumin fi sabilillah, kujifunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, khairu min ad-dunya wa ma alaiha, bora kuliko dunia na viliyoko ndani ya dunia. Kujifunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, tukajifunga kakaa akaa na ribati kujifunga ukaa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna wale murabitina wanakaa wanalinda katika mipaka wasitoke maadui nje huko kaja kutaka kuwadhuru Waislamu katika nchi zao. Wengine wanakaa kuwalinda wale wanaopigana jihadi. Hawa wote ni murabitin. Basi ribatu yawm, ribatu kujifunga siku moja fi sabilillah, khairu min ad-dunya wa ma alaiha, bora kuliko dunia na yaliyomo ndani ya dunia. Wa mawdhi'u sauti ahadikum min jannati, na pahala pa kukaa fimbo tu, fimbo ya mmoja wenu katika pepo. Fimbo pahala umeilaza ikiwa umesimamisha, fanya utakavyo mwenyewe tena. Kisha sema Mtume wa mawdhi sauti ahadikum min janna, na pahala pa fimbo ya mmoja wenu katika pepo, khairu min ad-dunya wa maliha, ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Pepo ni pepo tu bana. Pahala kukaa fimbo mtu akapata nafasi hiyo, basi ndio kwa lugha za vijana ameshaukata huyo, hana wasiwasi, kishaokoka daima, yeye yumo ndani ya raha daima, japo kwamba uko sehemu ya fimbo. Na sasa mtasema mbona kataja sehemu hii? Ndio kuonesha kwamba nini fadhila za pepo. Kweli kama pahala pa fimbo haiwezi kumtosha mtu, lakini kuonesha kwamba nini thamani ya pepo. Alafu akaendelea kusema Mtume sallam, waruhatu ya ruhuha alabdu fi sabilillah ta'ala walghadwatu khairu min ad-dunya wa ma alaiha. Arruha walghadwa ni kwenda na kurejea katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwenda kwa mja na katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kwenda katika vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda na kurudi, hizo zote ni bora kuliko dunia na aliyomo ndani ya dunia, fadhila zake hizo. Maana kama mtu kwenda kutafuta ilmu, kwenda kutafuta ilmu unaandikiwa thawabu, kwenda kuswali unaandikiwa thawabu, kwa kutafuta ilmu malaika anatandaza mbawa. Basi kwenye jihadi hii ina fadhila kubwa, mtu akatoka huko anaenda zake kwenye jihadi. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tadhammana Allahu liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu ila jihadun fi sabili, Mwenyezi Mungu amemdhaminia yule ambaye ametoka katika njia yake, yani njia ya Mwenyezi Mungu, la yukhrijuhu, akimtoa yeye mtu huyo, illa isipokuwa jihadun fi sabili, isipokuwa jihadi katika njia yangu, yaani ametoka kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa imanun bi, sio basi katoka tu kwenda kupigana jihadi, Pia na kumwamini Mwenyezi Mungu, wa imanu bi, na kuniamini mimi, wa tasdiqum bi rusuli, na kwa sadiki mitume yangu. Basi fa ana dhaminun, mimi ni mwenye kumdhamini mtu huyo, an udkhilahu aljanna, kwamba nitamuingiza peponi, au urji'ahu, au nitamrudisha ila manzilihi alladhi, kurejea katika manzili yake, nyumba yake ambayo kharaja minhu, ametoka kwenye nyumba hiyo, bima nala, kwa kile ambacho amepata, min ajrin, malipo, au ghanimatin, au ghanima. Yani vyote atapata malipo kama amepigana vita kule, au atapata ghanima, pengine hakupigana akapata ghanima, au atapata malipo na ghanima, kwa sababu kapigana na kapata na ghanima. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula kiapo, anasema na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika uwezo wake, yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma minkum ahadun, hakuna yeyote katika nyinyi, yuklamu fi sabilillah, anatiwa jaraha katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika vita jihadi, illa jaa yawmal qiyama, isipokuwa mtu huyo atakuja siku ya kiyama, kahaiatihi yawma kulima, kama kipambo chake ile siku aliyotiwa jeraha vile vile, launuhu, rangi yake, launu dami, rangi ya damu, warihuhu, na harufu yake, rihul miski, ni harufu ya miski. Miski manukato yananukia vizuri kuliko manukato mengine. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika uwezo wake, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laula an ashuqa ala almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau sikuona uzito mimi, lau sio kule kuona uzito juu ya Waislamu, ma qa'adtu khilafa sariyatin, nisingekaa mimi nyuma ya kipote, yani nyuma ya kikundi. Mtume sallam kuna vita kapigana yeye na kuna vita kapeleka. Ilikuwa kapigana yeye inaitwa ghazwa, ambaye kahudhuria kenda kule inaitwa ghazwa, na vile ambavyo katumiliza kapeleka amiri kampa na kikosi inaitwa saria. Jamu yake inaitwa saraya, na ile ghazwa jamu yake inaitwa ghazawat. Basi Mtume sana anasema lau sikuona uzito mimi Waislamu, ma qa'atu khilafa saria, nisingekaa nyuma kipote, nikawa natuma watu waende wakapigane vita huko, nikampa mtu uongozi wa amiri, kisha mimi nikabaki Madina, singekaa. Lakini najua nikitoka mimi na Waislamu wanataka nao wanifuate nyuma yangu. Kwa hivyo mimi ule kuona uzito, naona atawakalifisha, atawatia uzito, anaamua kwamba yeye hatoki, anapeleka watu. Hii itambulike katika Uislamu. Maadui wa Kiislamu wanaweza kusema alikuwa anapeleka kishachoka, au alikuwa anatomeza watu tu, yeye mbona akakitako. Hii ndio sababu kubwa. Lao sikuonea uzito Waislamu, basi naye angetoka, lakini anajua akitoka na Waislamu watataka kumfuata. Kama tulivyosema, kuna masahaba walimwendea na wao wanataka kwenda vitani, akamwambia mimi sina cha kuwapa nyinyi ili niwachukue vitani. Kwa hivyo hiyo ndio rehema yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hiyo ndio rehema, huruma alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ma qa'atu khilafa sariyati taghzu, hapa kipote kama hicho au kundi kama hilo linapigana vita fi sabilillahi ta'ala, katika njia ya Mwenyezi Mungu, abadan, milele misingekaa nyuma, ikitoka kikundi na mimi nitatoka nacho. Lakini kuna watu Waislamu nawaonea huruma, walakin, lakini la ajidu sa'atan, sipati ukunjufu, fa ahmiluhum, ni kuwachukua nyinyi, wala yajiduna sa'atan, wala na wao hawapati ukunjufu wa kutoka. Hata nikiwataka pengine watu watakuwa wamedhikika. Wayashuqu alaihim, na itakuwa uzito juu yao, an yatakhallafu anni, na itakuwa uzito juu yao wao kunkhalifu mimi. Wataona kwa nini mtume ametoka na sisi hatutoki naye, na pengine wao hawana uwezo. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, anaendelea kuwa hapa Mtume sallam, na hapa kwa yule ambaye uwezo nafsi ya Muhammad ipo katika uwezo wake, la wadidtu, natamani, an aghzuwa fi sabilillahi, natamani kupigana vita mimi katika njia ya Mwenyezi Mungu, fa uqtala, nikauawa, thumma aghzu fa uqtala, kisha nikapigana vita tena nikauawa, thumma aghzu fa uqtala, kisha nikapigana vita tena nikauawa. Alkalmu pale aliposema ma minkum ahadun yuklamu, nini maana alkalmu? Alkalmu huwa aljarhu, ni jaraha, jaraha lilikuwa kubwa lenye nguvu, ndio jaraha alkalmu. Waqila ya Rasulullah, wakasema Mtume Mwenyezi Mungu, ma yaadilu aljihad, Kitu gani kinalingana na jihadi katika fadhila hizi? Qala la tastati'unahu, Mtume sana akasema hamwezi nyinyi. Wao wanauliza jambo gani? Ikiwa mtu hajapata fursa kwenda kwenye vita, basi ana jambo nyingine ambalo litampelekea awe na fadhila kama mwenye kupiga jihadi. Wakamuuliza Mtume sallam, ma yaadilu jihad, jambo gani linalingana na jihadi? Qala la tastati'una, akaambia hamwezi nyinyi jambo hilo. Faaadu alayhi marrataini au thalathan, wakamrudishia maneno haya ya kumuuliza ma yaadilu jihad, jambo lipi linalingana jihad? Kullu dhalika, na kila mara wanaorudi kumuuliza neno hili, yakulu, na yeye Mtume sallam akisema la tastati'unahu, hamuliwezi jambo hilo. Thumma qala fi thalitha, kisha akasema Mtume sallam katika mara ya tatu, mathalul mujahidi fi sabilillahi, mfano wa mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali saimil qaimil qaniti biayati llahi, kama mfano mtu ambaye alofunga, kisha sifa yake mtu huyo alqaimi, mwenye kusimama usiku kucha, alqaniti alkhashi, mwenye kunyenyekevu, biayati llahi, kwa aya za Mwenyezi Mungu ananyenyekea, anaziogopa. La yafturu min salatin wala siyamin, mtu huyo hapumziki, mafahamu, na kuchoka na swala na kule kufunga, hata yarjia almujahidu fi sabilillah, mpaka rejea jamaa yule kwenye kupigana njia katika jihadi. Basi hapa huyu atalingana na yule mwenye kupigana jihadi, ikiwa kakaa wiki moja kule, wiki mbili, mwezi, siku moja, huyu atalingana na mwenye kupigana jihadi. Awe yeye kazi yake kufunga siku zote, awe nafunga, sije zikamtokezea zile siku zimeharamishwa zile, kwa hawezi kufunga, na usiku kucha awe nasimama, na aya za Mwenyezi Mungu awe anaziogopa, ananyenyekea, anafanya khushu katika aya za Mwenyezi Mungu. Hii daraja hali ya juu hii kazi za mitume na mawalii kufanya mambo hayo. Wameuliza, akatoa jawabu hiyo. Sasa wanauliza tena kazi kwao. Lakini mtume kishatanguliza anasema la tastati'unahu, hamuliwezi hilo. Ina maana hakuna wezaye katika wale watu pale kwa singia wachache tu wanaweza katika nyinyi. Haya, waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yote kuonyesha kwamba jihadi ina fadhila kubwa. Jihadi ina fadhila kubwa. Mtume sallam akasema inna fi jannati mi'ata daraja, katika pepo mna daraja 100. A'addaha Allahu ta'ala lilmujahidina fi sabilillah, ameziandaa Mwenyezi Mungu daraja hizo Mwenyezi Mungu mtukufu kwa wenye kupigana jihadi katika njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma baina darajataini kama baina samai wal ardi, baina ya daraja ya kwanza kwenda daraja ya pili, ya pili kwenda ya tatu, katikati yake kama baina mbingu na ardhi. Daraja kubwa kweli hizo, masafa makubwa, pande kubwa la mtu hilo. Sio wote tujue, kila mmoja katika jihadi ana nafasi kama hizo. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, maghbarati qadama abdin, haikupata vumbi, hazikupata vumbi nyayo za mja, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fatamassahu nar, ikampatie moto. Hakuna mtu yoyote nyayo zake zikapata vumbi kwa ajili ya kwenda kupigana vita fi sabilillahi, alafu mtu huyo ati moto kaja kumpata, hakuna. Ndio maana Sayyidina Abubakar Siddiq pamoja yeye kishapigana vita sana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu wardahu, kwa sababu ya kujua fadhila za jihadi, pale alipokuwa anakipeleka kile kikosi kile saria ambalo kwa ameiandaa Mtume sallam chini ya uongozi wa Usama bin Zaid bin Haritha. Ikawa huyu bwana hakuwahi kwenda, Mtume sallam akashikwa na maradhi mpaka akafa. Alipokuja kuchaguliwa yeye kuwa khalifa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, akarudisha kipote kile chini ya yule yule Usama bin Zaidi bin Haritha radhiallahu anhuma, kwamba ende kule Muta upande kwa upande wa Sham kutoka kule Madina, enda akapigane pale ambapo alikuwa kauliwa babake huyu Zaid bin Haritha. Akamtuma yule mwanawe, maana atakuwa na hamasa, na kwa vile babake kwa kapewa wamiri, basi kidogo atakuwa anajisikia ona, basi aona kapewa cheo, na kwamba anajua kwamba atakuwa na kitu na nafsi yake kwamba kufarajika kwamba mimi sasa nitakwenda kupambana na watu kwamba wamemuua mzee wangu. Sasa Ilipokuwa amekufa Mtume akachaguliwa sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Sayyidina Abubakar Siddiq akarudisha lile jeshi na chini ya uongozi ule ule Usama bin Zaid. Wakasema baadhi ya maswahaba pale, bwana wewe, huyu bwana kijana mdogo huyu alikuwa na umri wa miaka 17 takriban, na ndani ya jeshi lile yeye mwenyewe Sayyidina Abubakar alikuwa yumo ndani, kina Sayyidina Umar wako ndani. Lakini wakati wa Mtume hakuleta chokochoko watu. Lakini baada ya kufa Mtume sana watu wakamwambia sasa, bwana huyu bwana kijana, kuna watu wakubwa. Akamwambia sikilizeni bwana, mimi siwezi kuiteremsha bendera aliyoipandisha juu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Bendera akampa huyu na mimi namwachia naye huyu huyu. Basi alipokata anatoka yule kwenda vitani, Sayyidina Abubakar Siddiq akamshindikiza yule. Yule yuko juu mnyama, yeye Sayyidina Abubakar yuko chini, anakwenda kwa miguu. Yule akasema wallahi la anzilanna au la tarkabanna. Ambaye wallahi la anzilanna au la tarkabanna, ambaye wallahi mimi nitateremka au wewe utapanda. Haiwezekani wewe nani amiri chini yangu unakwenda kwa miguu, mimi niko juu ya mnyama. Na yeye Sayyidina Abubakar akala kiapo akamwambia wallahi la tanzilanna wala arkabanna, na mimi nawapa wallahi wewe hutoshuka wala mimi sitopanda. Kila mmoja akala kiapo. Nimekuwaje hivyo? Umetoa kafara hakutoa kafara, atajua wenyewe. Ili mradi mkula. Hiyo ndio sera ilivyo. Akamwambia mimi bwana nataka kushindikiza msafara huu ili na mimi nyayo zangu zipate vumbi, nipate fadhila za hii, kwamba nyinyi mnashindikiza msafara mnakwenda fi sabilillah. Hiyo ndio fadhila za kwenda kwenye vita. Yeye anataka kushindikiza tu, hendi huko, lakini anaushindikiza msafara. Kwa hivyo washay'u bi shay yudhkaru wali shay wala shay ala shay maqais wa ashbahu, maneno ya Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu, anasema wali shay ala shay maqais wa ashbahu, kitu kwa kitu utwenda na vipimo na kufananishwa na kufanana kama hivi. Sasa ikiwa wao wanakwenda fi sabilillah, pia na watu, ikiwa kuna mtoto unamsafirisha anaenda kutafuta elimu, ukimshindikiza basi ndio utapata fadhila, unaenda kutafuta elimu ile. Mtu anakwenda Maka, unaenda kuwashindikiza wasafiri wageni wa Mwenyezi Mungu, una fadhila kuwashindikiza mahujaji. Basi kuna watu wanakwenda mzuru Mtume sallam, potela mbali kama watakasirika, anakwenda kumzuru Mtume, kwenda kumzuru Mtume wanasema kwenda kutembelea ule msikiti ule, umefahamu bwana? Basi pia unashindikiza huyu anakwenda kumzuru Mtume sallam, tumshindikize mpaka bandarini au mpaka pia airport, unamshindikiza. Huyu anakwenda ziara, anakwenda pale fulani, mpaka anakwenda Baitul Maqdis, anakwenda, unamshindikiza. Zote zina fadhila hizo bwana. Kuwashindikiza watu wanakwenda kwenye mambo ya kheri, kuna fadhila. Huo ndio Uislamu. Sasa wewe ukisema hamna chochote, hamna chochote kwa kweli tu basi. Kama ulivyotaka hamna chochote, hata ukifanya pia itakuwa hamna chochote kwa kweli. Lakini kwa watu wengine usiwazuilie, Mwenyezi Mungu ndio mtoaji fadhila. Basi katika pepo kuna hali hiyo bwana. Alafu na yeye, alafu ndio Mtume sana akasema maghbarati qadama abdin fi sabilillahi fatamassahu nar. Hazijapata vumbi nyayo za mja kisha katika njia ya Mwenyezi Mungu, hata alafu mtu kama wewe ukamgusa moto, hagusi na moto. Maana ni bishara mtu huyu hatoguswa na moto, hatoingia motoni. Bishara kubwa. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yaliju nara rajulun baka min khashyati llahi hatta yauda labanu fi dhar'i. Haya maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haingii motoni mtu ambaye amelia akatoka na machozi alafu kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mpaka arudi maziwa katika nyato yake, yani katika chuchu yake. Kule Lamu asema nyato, sisi huku tunasema chuchu. Maziwa yarudi kwenye chuchu, maziwa yarudi kwenye chuchu. Tabu muhali, labda atumike makarama au miujiza. Lakini kidesturi haiwezekani maziwa shakamwa kisha arudi hadi kwenye ile chuchu, arudi. Kwa hivyo hii ni bishara kwamba mtu akiwa amelia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, akaa faragha, akaa mara akatoka na machozi akamsha kitu, anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo hataingia motoni. Inakuwaje kaangusha kilio bwana, kamwogopa Mwenyezi Mungu? Hii ndio haki ya Mwenyezi Mungu, mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hujawahi kulia, fanya mpango japo siku moja ulie, iwe unayo tarehe kwamba siku moja mimi nililia sana kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kama hujalia, basi itakuwa mtihani mkubwa. Kila mmoja afanye bidii, atafute wakati, afikiri madhambi yake mpaka atoke na machozi, amuogope Mwenyezi Mungu, asije akaniadhibu mimi kwa madhambi yangu aliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi mimi adhabu yake moto, nani anaweza moto? Akaye mtu afikiri maasi yake. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkosaji. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora katika wenye kukosea ni wale wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kutubia kwake. Kwa hivyo Natakiwa mja wa Kiislamu atafute mpenyo kama huu. Ala, kumbe ukilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hutoingia motoni, hutoingia motoni, na huku ukiwa unafuata amri zake na unajiepusha na makatazo yake. Wala yajtamiu ghubaru fi sabilillahi. Mtume akaendelea kusema wala halikusanyiki vumbi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yaani mtu kapigana katika vita ikawa mwili wake umechukua mavumbi vitani. Wadukhanu jahannam, na moshi wa jahannam. Ati mtu yule kapata vumbi la jihadi kisha ati aende akatwe motoni akutane na moshi wa jahannam. Haikutani vitu vilivyo fi min kharai muslimin abadan, katika pua yake ikaingia. Lakini kuna vitani vumbi linatimka lina, anavuta kwa pua, mdomoni, anapigana vita. Sasa ndani ya moto pia kuna moshi, naudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Sasa moto, Mtume sana anasema moshi, na yule akishapigana vita kule kaingia lile vumbi, alafu motoni kuna moshi, basi mtu huyu haiwezekani pua yake kukusanya mambo mawili haya, iwe kule kakutana na vumbi la jihadi na kwenye majango kuna huku atikaingia motoni akutana na moshi wa jahannam, naudhu billahi min dhalik. Haikusanyiki kwa mtu mmoja huyo. Wala yatamiu ghubarun fi sabilillahi, halikusanyiki vumbi kwa ajili ya mtu kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa dukhanu jahannam, na moshi wa jahannam, fi min kharai muslimin abadan, katika pua ile tundu mbili za Muislamu abadan, milele, ambaye kapigana vita. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullu ainin bakiyatun yawm alqiyama, kila jicho litalia siku ya Kiyama, kila mtu atalia siku ya Kiyama, illa ainan, isipokuwa jicho bakat min khashyati llah, limelia kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wa ainan, na jicho batat, limelala kucha, taharusu fi sabilillah, linalinda kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Ndio wale waliokaa walijifunga ribati, wale wanaolinda miji, wanaolinda kwenye jihadi, hawa wote hawa macho yao, huyu mmoja analia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, na mwingine jicho lake liko wazi kulinda Waislamu na kulinda miji ya Kiislamu. Hawa Mtume sana sana anasema siku ya Kiyama macho ya watu hawa hawatulia hao. Siku ya Kiyama watu watalia, siku ya yaumul fazal akbar, siku ya fadhaa kubwa, ikitisho kubwa, watalia watu. Yule aliyokuwa mgumu halia hapa duniani atalia siku hiyo, naudhu billahi min dhalik. Waqala alayhi salatu wasalam, pia Mtume sallam amesema man rama bisahmin fi sabilillah, zote hizi fadhila za jihadi, yule ambaye ameachia mshale fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika vita, kana lahu kaidli muharrarin, imelingana kama kwamba ameacha mtumwa huru. Mwacha mshale mmoja tu, sawa, kampata adui, hakumpata, lakini kauacha mshale, lengo lake anamtunga adui, basi huyu jamaa huyu atabaki kama aliacha mtumwa huru. Nambari moja anasema ai kamathali abdin muharrarin min arriqi, kama mfano mtumwa alioachwa huru kutoka katika utumwa. Walmuradu kamithli ajri unuqihi, mfano wake kama mfano mtu ujira anaopata yule mtu anawacha mtumwa huru, na mtumwa huru mwenye thamani, yule mtumwa mwenye thamani kisha akawa ni muumini, fadhila zake basi ndio sawa sana jamaa huyu aliwacha mshale katika fi sabilillah, katika jihadi. Naam. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man ihtabasa farasan fi sabilillah, angalia mengine, yule ambaye kazuia farasi kamweka kwenye zizi, farasi huyu bwana pakitokea jihadi huyu atakwenda sawa, atakwenda na yeye au atamtoa achukue mtu mwenye kwenda jihadi. Man ihtabasa farasan fi sabilillah, mwenye kumzuia farasi kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu kwenda vitani, imanan billahi, hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa tasdiqan biwa'di, na hali ya kusadikisha agizo la Mwenyezi Mungu kwamba atapata malipo mtu. Fa inna shib'ahu, hakika kushiba kwake yule farasi pale kwenye zizi akimlisha akawa na shiba, wadiyahu, na kumkatisha kiu akawa anakunywa maji anakata kiu yule farasi, warautha, ule farasi akishakula na kunywa kisha anatoa choo anakwenda haja kubwa, wabaulahu, na choo chake kidogo, mkojo wake, vyote hivyo anasema Mtume sallam, fi mizanihi yaum alqiyamati, huyu jamaa atatiliwa ndani ya mizani yake siku ya Kiyama, uzito wake apewe malipo yake. Hizo ni fadhila za jihadi mpaka kwa huyu mnyama ambaye anataka kwenda kule, sio basi yeye tu, mpaka mnyama huyu fadhila zake, vitu vyake vyote mnyama anaandikiwa yeye huyu mwenye farasi, yani hasanatin, anakusudia ni mema, ataandikiwa mema yake. Hizi ndio fadhila za jihadi. Mwenyezi Mungu atupe fadhila za jihadi. Sasa hivi hakuna jihadi sasa hivi, Hivi watu sijui itakuja kutokea vipi jihadi. Wenzetu wanapigwa, wanauawa, hakuna Waislamu ambao walikuwa wameamua wametokota wasema sasa bana hata watu waende jihadi, hakuna. Isipokuwa Waislamu imani zao laini nyepesi kabisa. Imetoka rekodi sasa hadi watu wameafikiana kwamba sasa twende jihadi. Kila utakamuuliza itifaki imepatikana wapi, nani walikusanyika Waislamu hawa ni wepi ndani ya vita hii, katika vita vya Gaza kwa Palestina. Wallahi sijui kumefanyika wapi mkutano huu. Itifaki gani sasa hiyo? Nani mkubwa? Hakuna aliotoa amri hiyo. Kwa hiyo tuna mtihani mkubwa, wenzetu Waislamu wanauawa, wanadhalilishwa kwa maksudi. Sasa wanasema bwana, maksudi bwana, sema bye bye Palestinian kids and women. Maana maksudi wanasema Wayahudi tena msemo wanakusudia kusambaratisha watoto wote na wanawake wote, lakini hii ni hadhari ya Firaun kwa Musa. Kaua watoto wadogo ili asitokee huyo Musa kumpindua yeye, lakini Mungu kishaliandika asana wao wataua watoto wao Kipalestina wewe. Kwani Waislamu ni wa Palestina peke yao? Waislamu wengine watakuwa kimya, watakakaa tu basi milele. Wanaislamu wataiwachia Al-Aqsa. Iko siku watafika bali Waislamu wenye imani ya kweli waliokuwa kweli Mungu kawaandikia wafike na wataigomboa. Sasa wao hadhari yao kwa wale Palestina, ikisha watawale wao pale Palestina. Hiyo ni kujibabesha wao tu akili zao na kubabesha watu wengine, lakini kwa kweli pale pahala Waislamu wanatakiwa wao wenyewe wachukue hima. Waislamu ndani ya ulimwengu hakuna hata mmoja alikuwa ana imani, ana hamasa, ana nguvu katika dola za Kiislamu. Bwana, hili jambo sasa haiwezekani bwana. Mimi natoka, mimi kama ni Muislamu wa nchi fulani na ni kiongozi, natoka na silaha zangu na jeshi langu, atakaye nifuate nyuma natangaza jihadi. Hakuna anasema hivyo. Kwa hivyo umekuwa mtihani mkubwa na msiba mkubwa unatokea kwa Waislamu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu alete sulhu ambayo itatupa nguvu sisi Waislamu na kuwaokoa hawa wenzetu ambao wanauawa kwa msimu. Kama watu wanachuma mavuno kwa msimu, na hawa wanauawa kila mwaka kwa msimu. Ifika msimu kadhaa, sasa tuwaue. Watauawe, itapiga kelele ulimwengu na serikali zipige kelele na wananchi, patatulizana. Basi utakuja msimu mwingine, kazi ndio hiyo. Sasa mambo haya yataendelea mpaka lini? Kwa hivyo Waislamu wana majukumu, kila mmoja ataulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna uwezo, uwezo wetu sasa hivi sisi tunachukia ndani ya moyo, tunachukia na tunasema. Ulimi huu ameturuhusu Mwenyezi Mungu tuseme, tunasema lakini hatuna nguvu, hatuna ubavu wote, hatuna silaha, hatuna utajiri, lakini tunasema pote la mbali. Hata kama Myahudi anakijua Kiswahili na akijue pote la mbali akisikie, lakini ni watu ambao Mwenyezi Mungu kishawalaani na watalaanika. Hawa watu hawa kwao ni dhulma ya maksudi, kuwadhulumu Waarabu na kuwadhulumu Waislamu zaidi, hasa ni Waarabu wanakusudia na Waislamu pia. Mfahamu, wameingia sehemu ile ikiwa wameingizwa, wameingia kwa nguvu zao au wameingizwa kwa mipango, ili mradi Waislamu wana wajibu wa kulitatua tatizo hili kwa maksudi, hasa wakae katika ulimwengu wa Waislamu. Kwa nini inapita miaka wanashindwa kugomboa msikiti ule? Kama wanashindwa kuwagomboa Palestina, ule msikiti kwa nini wanashindwa kuugomboa? Si msikiti wa Waislamu ule? Inakuwaje msikiti unakuwa na ushirika wa Waislamu na Mayahudi? Kwa hiyo haya ni majukumu kila mmoja Muislamu atauliza Mwenyezi Mungu. Tusione labda ataulizwa wale watu wa kursi tu kule, hata huku ataulizwa, bwana, ilikuwa na msimamo gani wewe kuhusu Masjid al-Aqsa? Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.